Vipi, unatumia kinywaji gani? Kuwa free.
Asante, nimekaribia. Nimefurahi sana kupajua nyumbani kwako, ni pazuri sana. Alafu mimi kinywaji hapana, nimekuja tu kukuona. Asante sana.
Nilikuwa natamani upate hata kinywaji bwana. Unajua umetoka mbali. Huko kote ulikopita mpaka hapa. Alafu niambie leo unatoka bila kupata chochote.
Hapana baby, nitatumia siku nyingine, usiwaze kuhusu hilo. Si unajua tena hapa sasa hivi atakuwa kama kwangu eh? Kwa hiyo kuwa na amani.
Poa kipenzi. Nafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo tufanye unakuja lini?
Sasa ngoja niende kwanza nikaongea na mdogo wangu.
Ndio.
Alafu jibu atakalonipa nitakwambia. Ila nitakuja siku yoyote.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpenzi wangu sipati chochote? Yaani baridi, yani uchangamshi changamshi yani eh.
Baby, acha basi kuwa na haraka na hayo mambo. Si unajua mimi ni wako tu. Kwa hiyo vumilie bwana. Siku yoyote utapata. Mimi nitakuja saa yoyote, muda wowote.
Kwa hiyo baby unataka kuniambia ukija mambo ni kujigi kwa sana.
Sasa baby, mimi ngoja nirudi nyumbani kwanza nikajiandae, then nitarudi.
Okay sawa, lakini hata busu.
Baby nawe bwana. Sasa bye.
Asante pia.
Au unanisindikiza?
Lazima ngutoe kidogo wewe.
Twende basi nisindikize.
Sasa mdogo wangu wewe. Naona tumekaa sana peke yetu hapa. Na mimi swala la muhimu kidogo kwangu ni wakati huu. Maana nahisi wakati huu ni muda sahihi kwa mimi kuoa. Mimi nimeona bana kuleta shemeji yako.
I say brother, hilo jambo ni la heri sana. Yaani mambo ya kwenda kula migawani naona ndo yanaenda kufikia mwisho. Hayo maamuzi uliyochukua ni sahihi sana.
Ni kweli. Nimechoka upweke. Kwa hiyo bwana, nadhani kesho tutakuwa na ugeni.
Kwa hiyo tunasubiria huo ugeni unaofika kesho, tumuone shemeji yetu au vipi?
Kweli bana. Nimeona nikupe taarifa ili sio ukashtuka kesho ukiona shemeji yako yuko hapa. Kwa hiyo bwana, kesho tuna ugeni.
Naomi. Naomi. Amka bwana.
Umerudi?
Nimerudi. Vipi? Oh, mdogo wangu naona lala. Amka nikwambie kitu. Sasa bana. Huko nilipotoka huko kuna mbaba fulani hivi. Yaani yule mwanamume ni kwamba alikuwa ananitaka siku nyingi ila mimi simtaki. Lakini leo nimeenda mpaka kwake. Shoga yangu, hilo lijumba ni likubwa, ni pazuri. Ananitaka tukaishi naye, yani kwamba anataka niwe mke wake. Tukaishi naye.
Kaa ukijua hilo.
Mambo ya kuingia mara jikoni huko ndani, kupika sasa hivi hamna tena.
Nadhani kwenye swala hilo nitakuwa nimeliweka sawa. Shemeji yako anafika kesho. Kweli bwana. Alafu vipi biashara inaendaje? Nataka unishauri kidogo kuhusu ubunifu, maana nadhani wewe pale dukani umekaa kaa kidogo, unajua wateja wanahitaji nini.
Pale cha kuongezea Perfume ndo zinatoka sana pale. Kwa hiyo zingeongezeka kwa sana pale, kwa maana ndo wateja wanakuja wengi pale. Na mafuta mafuta haya. Hivyo ndo vitu vya kuboresha tu pale kwenye lile duka.
Sawa mdogo wangu, nadhani hilo nimelipata na nalifanyia kazi, na mengineo mengi nitakayozidi kukumbuka nitaongezea.
Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana bro, kwa maana biashara ni ubunifu. Kwa hiyo ukizingatia hilo tutazidi kuzalisha hela kwa wingi.
Ni vizuri ndugu yangu, la muhimu uchape kazi, sio ukachanganya na hivi vidada vidada hivi.
Mi brother, pigo za vidada sasa hivi mimi sinaga. Mimi pigo zangu sasa hivi ni pesa. Hao hapo watakuja tu wenyewe. Kwa cha muhimu mimi nataka nipambane ili hela zipatikane tu.
Kweli mdogo wangu, ukizingatia hilo swala utafika mbali sana. Alafu dunia sasa hivi unajua bila pesa ni hamna kitu. Au warembo hawapo bila pesa wapati. Yaani kila kitu sasa hivi ni pesa. Jiweke kichwani hilo. Tafuta pesa. Maana mambo yote tunadhani yapo tu. Utakutana nayo tu.
Kwa cha muhimu bro, boresha biashara, alafu utaona kwa vitendo utakachokifanya kwenye ile ofisi. Wewe mwenyewe utafurahi.
Nitakachokifanya kwenye ile ofisi nadhani wewe mwenyewe utafurahi. Maana nataka ile ofisi iwe ya kisasa. Ile ofisi iwe ni ofisi bora, yani eneo lile asitokee. Ila la muhimu usimamizi. Usimamizi ndio kila kitu. Matokeo ya usimamizi wako ndio matokeo ya biashara kukua.
Basi sawa bro, kwa vile natoka zangu jobu, ngoja mimi nikuache nikapumzike kidogo. Tutaonana kesho.
Lakini mdogo wangu, nimetafakari. Maisha yetu tunayoyaishi hapana ni magumu. Kodi yenyewe karibia inaisha. Ni bora tuende. Au unanishaurije?
Ina maana dada yangu, wewe mtu humpendi na unahitaji mali zake. Kwani kwamba ni hatari? Na watu wenye hela ni watu wabaya sana, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho sicho, ukamuonyesha ishara mbaya akajua unataka mali zake. Uogopi kufa? Uogopi kuwa kichaa? Uogopi kupotezwa kwenye maisha yangu mimi nikakukosa dadangu? Kuwa makini, bado nakupenda, bado nakuhitaji.
Ni kweli mdogo wangu hayo tunayoongea. Ila nitajitahidi sana kuwa makini ili asinishtukie chochote kile. Kwa sababu gani? Yaani sio kwamba eti tunaenda pale kwa sababu nina tamaa ya mali zake. Hapana. Hebu angalia maisha yetu yalivyo magumu. Hapa kodi karibia tu inaisha. Sijui nitapata wapi hela ya kulipa. Wewe huna kazi, mimi sina kazi. Nimepata zali kama hilo nalo limenitokea. Kweli nilichezee? Haitafaa mdogo wangu. Ngoja tu niende. Maisha yule mtu ni mazuri, tena ni mazuri sana. Ana nyumba kubwa, ana biashara, ana hela. Hata sisi maisha yetu yatabadilika. Kwa hiyo mdogo wangu, usiwaze kuhusu hilo. Yaani nitajitahidi sana kuwa makini. Nasikia mama?
Unajua nini dadangu? Ni ushauri tu. Ila ukiona kama uko sawa, mimi sina shida. Unawezaje kuishi na mtu ambaye humpendi? Na ni mtu ambaye anahitaji familia, anahitaji kuwa na watoto. Haya, we point yako kama ni mali, ukifika utafanya fanyaje ili uzipate hizo mali? Kwa sababu lazima una point kama humpendi mtu. Hebu nipe kitu, yani niambie kitu kinachoeleweka ili nikuelewe zaidi.
Sasa hapo mdogo wangu ndo kama vile unakuja kuja hivi. Ila usijali. Mimi ndo dada yako.
Kila kitu niachie, nitajua namna ya kufanya. Kikubwa nifanye tu mpango, mimi niondoke hapa, alafu na wewe uje tukaishi kule. Mambo mengine yote itakuwa chini yangu, hata usiwaze. Unanisikia vizuri? Hapa yenyewe nataka nimpigie huyu mwanamume simu nimwambie kwamba kodi yetu imeisha. Nataka kumwambia kwamba kodi yetu imeisha, ataniambia basi njoo na mdogo wako pia njoo naye. Kwa hiyo sasa pale ndo nitajua namna ya kufanya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi ninachoomba tu tulale. Utazungumza naye kesho kwa mambo mengine yatajulikana tu. Mimi nikutakia usiku mwema.
Basi sawa mdogo wangu, tulale. Usiku mwema na wewe.
Bye.
Sikutegemea ugeni wako. Mbona umekuwa ghafla hivi? Ila sio na maneno mengi, karibu. Vipi kwa utokako?
Nimeona nikufanyie surprise baby. Kwa sababu hata ningekukosa hapa ni kama ni kwangu, ningekusubiri. Kwa hiyo hamna shida. Nimekaribia sana. Asante.
Imekuwa vizuri ujio wako. Ila kitu kingine ambacho sijakufahamisha ni kwamba mimi hapa naishi na mdogo wangu. Alafu nadhani yuko hapa. Si nimuite nikutambulishe.
Sawa, hamna shida. Muite basi nimfahamu shemeji yangu.
Julius. Julius.
Vipi bro?
Safi. Mzima.
Niko poa.
Bwana, nimekuita hapa mdogo wangu. Kama unavyomuona mbele yako ni mgeni wetu huyu.
Mgeni ndio huyo hapa ashafika tayari.
Mgeni kashafika.
Nimefurahi kumuona.
Kipenzi. Huyu ndio mdogo wangu Julius. Nadhani tutakuwa naye pamoja. Julius.
Naam bro.
Huyu ndio shemeji yako. Msalimie vizuri bana.
Nimefurahi sana kufahamu shemeji yangu.
Hata mimi nimefurahi pia shemeji.
Mimi naitwa Angel.
Naitwa Julius.
Haya, asante.
Huyu ndio yule mdogo wangu ambaye nilikuwa nakuhadisia kipindi kile kwamba ndio namtegemea kwenye mambo yangu ya biashara biashara. Niko bega kwa bega na yeye.
Sawa.
Ana heshima. Siku hizo usiniulize ni kuhusu chai, si chakula. Braza umepika nini? Ukifika shemeji yako yuko hapo.
Sawa bro, nimekusikia. Nimefurahia sana kumuona shemeji.
Kula uhakika sasa hivi tunaenda na muda.
Usiwaze shemeji yangu. Kwa hilo tu utajitahidi sana. Yaani mashavu yataongezeka.
Haya, pamoja mimi niwache kidogo nikaendelea na mambo yangu hapo ndani.
Haina noma.
Halo. Habari mdogo wangu.
Salama, shikamoo dada.
Mara baza wewe.
Nzuri za wewe?
Safi, unaendeleaje?
Niko poa, sijui wewe.
Safi. Sasa shogangu ndo kama hivyo nishafika huko. Yaani mambo ni bam bam.
Yaani huwezi amini nimepokelewa kwa shangwe. Ndio maana nakwambia shoga, yaani hapa ni lazima tuishi wote na mali hizi tutawale sisi.
Ah.
Hey, kwa hiyo sasa wewe ujipange kesho uje. Alafu sasa utakapokuja tutapanga mipango, kuna namna nitakwambia. Nasikia?
Ah.
Yaani lazima hizi mali tuzimiliki. Haifai sisi tuishi maisha ya tabu yani.
Shemeji,
Alafu aya, sasa sikia nikwambie, subiri kidogo nitakupigia eh.
Basi sawa. Haya.
Eh, bye Shem.
mimi ndo natoka hivyo.
Ah, unatoka Shem?
Eh bana. Ngoja nikuache kidogo.
Ah, kumbe ulikuwa ndani. Aya Shem, mimi bado niko hapa. Ah, kumbe ulikuwa hujatoka eh? Aya basi Shem, na mimi bado niko hapa.
Haya baadaye.
Aya Shem, kazi njema. Amenisikia huyu. Bwana, ila msizani kama amenisikia, atajua mwenyewe. Hiyo kali.
Niambie mke wangu.
Safi, mume wangu, kuna kitu nataka nikuombe. Unajua nini? Nilipokuwa nakaa kule, kodi yangu imeisha. Alafu si unajua nilikuwa naishi na mdogo wangu. Sasa mimi nilikuwa natamani mdogo wangu aje hapa tuishi wote.
Usijali mke wangu. Maana kwa kumbukumbu zangu wahenga wanasema ukipenda huwa upende na boga lake. Mzigo wako ni mzigo wangu. Zuri lako ni zuri langu. Baya lako ni baya langu. Sitii neno zaidi ya hilo. Kuwa huru, hapa ni kwako. Vyumba viko vingi, vitanda vingi. Alafu itasaidia maana atatupa kampani. Si unajua familia yetu haijawa kubwa bado. Kwa hiyo mkaribishe kwa amani kabisa. Nisikie kipenzi changu. Mkaribishe.
Asante mume wangu, nimefurahi sana kusikia maneno hayo.
Hata mimi.
Unajua nini? Sikutegemea kwamba utalipokea kwa urahisi hivyo. Sasa leo leo nampigia simu namwambia aje. Nitafurahi sana nikiishi pamoja na mdogo wangu.
Kwa hiyo kipenzi, kuwa huru sana. Mwambie aje hata sasa hivi. Kwani mdogo wako ni umri gani?
Ni binti mkubwa. Ni binti mkubwa anayejielewa kabisa. Ni mkubwa kabisa.
Wow. Atakusaidia majukumu ya nyumbani.
Hamna shida. Asante mume wangu kwa kunikubalia ombi langu.
Hebu niambie, ndio umeshakuja?
Eh?
Ndio umeshakuja?
Ndio nimekuja.
Ndio umekuja. Kwa hiyo
Ah, nawe bwana, kwanza nikaandae bwana mambo mambo huko. Si unajua tena matumbo wanataka eh?
tunageukia upande ule au
Popote utakapo wewe. Nikaandae kwanza mambo kwanza tule. Si unajua matumbo haya yana njaa.
fanya basi, afu kabla hatujala tule kwanza.
Si wazi.
Yeah.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Nakusubiria basi.
Aya poa. Mume wangu vipi?
Safi.
Haya, huyu ndio yule mdogo wangu nilikwambia, nimetoka kumpokea sasa hivi.
Ah, sawa. Naomi, karibu sana.
Asante Shem.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kumjua.
Mdogo wangu, yani jisikie free, kuwa huru kabisa, hapa ndio nyumbani. Yaani kama tulivyokuwa tunaishi maisha yetu kule, usije ukawa na pressure. Hata hapa pia unatakiwa uwe huru kabisa. Unasikia eh? Basi ngoja nikuache kidogo na shemeji yako hapo, ngoja niingize mfuko wako, begi lako ndani. Tarudi tena.
Sawa dada, hamna shida. Yaani hata sijui kwamba dada yangu yukoje. Yaani amekuja amekuta kaka watu kajipanga, ana maisha mazuri. Cha kufanya yeye ni kukaa chini, tulia, kumzalia kaka watu na kuendeleza maisha. Lakini cha ajabu sasa, dada yangu kapenda mali, kaka watu ni mzuri. Yaani anaonekana hana shida kabisa. Na ninavyoangalia, nimeshaanza kumpenda. Dada yangu asipoangalia, atamuita shemeji na wala sio mimi.
Shemeji. Shemeji. Vipi? Mbona kama una mawazo? Jisikie uhuru.
Sawa shemeji, hamna shida.
Kuwa huru, kuwa free.
Sawa.
Yeah. Karibu sana. Una jipi la kuniambia huko tokako?
Hivi shemeji yangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shem Innocent.
Oh, Innocent.
Ndio.
Mdogo wangu.
Abe dada.
Nakuona upo na shemeji yako, mbona mmeboeka hata story hamna?
Si unajua jumba lenyewe hili dada yani. Yaani hata naogopa kuongea maana.
We nawe hujaacha tu vituko vyako. Mume wangu. Kwa hiyo vipi?
Nilikuwa nakusubiria huyu. Maana nataka nitoke kidogo.
Ah. Sawa, basi mimi nitaendelea kubaki hapa na mdogo wangu kwanza. Si unajua ni mgeni eh? Nimuonyeshe mazingira. Wakati mwingine mimi sipo, yeye hata anawaandalia chakula nini, si unajua tena eh?
Ni jambo zuri. Haina shida, mimi nitoke kidogo.
Sawa, hamna shida. Usichelewe basi kurudi.
Sawa. Shem Naomi? Mimi natoka kidogo.
Abe. Aya shemeji.
Mdogo wangu, vipi? Mbona kama mmeboeka tu? Hamna hata story mbili tatu na shemeji yako? Kuwa huru, unatakiwa uwe na amani. Vile ulivyokuwa unaishi maisha ya kule, ndio unatakiwa uishi hapa tena zaidi, kwa sababu hapa tunaishi maisha mengine tofauti kabisa.
Ah dada, si unajua kwamba sehemu ya ugenini alafu sijamzoea shemeji, ndio maana unakuta nipo kimya, ila kuwa na amani, hakuna kitakachoharibika dada. Si unanijua? Kwa hiyo mimi niko sawa tu. Ila maisha hapa mazuri. Ila sofa lenyewe yaani nimejipata mwenzio.
Mdogo wangu nawe bwana, hujaacha tu vituko vyako. Ila usiwaze, najua lazima una wenge wenge kidogo. Si unajua tena maisha yenyewe kama haya unavyoyaona. Ila kuwa na amani, kuwa huru kabisa. Unasikia eh?
Sawa dada, hakuna shida kabisa.
Sasa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikifanye. Ila hicho kitu ni siri yangu mimi na wewe. Unanisikiza kwa makini?
Ndio.
Mambo ya umaskini tuache huko. Yaani huko huko. Unaona, huyu mwanamume kama nilivyokuambia, mimi simpendi.
Yaani hayupo kwenye moyo wangu hata kidogo. Ninachokitaka ni hizi mali zake. We mjumba wote huo mimi ni uzembee. Yaani hiyo itakuwa ni ujinga. Sasa ninataka nifanye kila nitakachokifanya. Nijaribu hata kumwekea. Yaani nataka nimwekee kama sio sumu, hata ikiwezekana nimuondoe kabisa. Najua kabisa nikimuondoa mimi hii nyumba yote nitaimiliki. Kila kitu nitakimiliki na tutaishi maisha ya raha vizuri sana. Biashara zake, kila kitu nitamiliki mimi. Mimi si ndo mke wake.
Dadangu una roho mbaya. Yaani utafikiri paka mwenye roho nane. Yaani una roho mbaya. Yaani mtu akutoe kwenye umaskini, akulete hapa kwenye maisha mazuri, bado unataka kumfanyia ubaya kama huo.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Acha ujinga. Roho mbaya ndio nini? Basi ipake rangi iwe nzuri. Huo ni upumbavu. Tena nimekwambia hiyo siri yangu mimi na wewe. Tena usibadilike wala usinigeuke.
Yaani dadangu unanitia hasira. Mtu ametoa kwenye maisha ya kulala chini, tunakalia sofa kama hivi. Afu kaka watu mzuri, mrefu, yaani wewe una shida gani dada?
Achana na uzuri, achana na urefu.
Shemeji. Shemu.
Abe shem.
Ndio nimerudi.
Ah, I say pole shemeji. Karibu, lakini tuna mgeni. Njoo nikutambulishe. Bibi Shem za kazi.
Za kazi ni nzuri shemeji.
Sasa tuna mgeni. Nadhani ulikuwa huna taarifa kuwa mdogo wangu atakuja. Lakini ndio hivyo. Huyu hapa ni mdogo wangu, anaitwa Naomi. Tutakuwa tunaishi naye humu ndani.
Naomi, mimi naitwa Julius. Mimi ni mwanafamilia hapa. Karibu jisikie uko nyumbani.
Basi sawa Julius. Nashukuru kukufahamu. Natumaini tutakuwa pamoja siku zote.
Basi saa moja mimi niwaache, niko ndani. Kwa maana ndo nimerudi kazini.
Basi sawa Shem, nadhani umechoka sana, ukaoge, then ule chakula.
Hivi dada, una akili kweli lakini?
Wewe, tena nimekwambia acha kelele. Wewe usipinge mpango wangu. Ndio hivyo, nitafanya itakavyowezekana. Tena tuishie hapa hapa, tuwe tukasikiwa.
Basi sawa, kwa vile wewe ndio umenileta hapa, kuja nikusikilize.
Sawa, hamna shida mdogo wangu.
Haya.
Tuendelee na mambo yetu mengine.
Haya poa. Mimi natulia tu.
Aya, poa.
Hapa napo kuna matatizo. Yaani nimekuja dada anataka, yaani sijui anataka kufanya nini. Ila anyway, hamna kitakachokamilika ninavyompenda huyu kaka. Kaingia choo cha kiume.
Sasa nikwambia tarekebisha ile biashara. Sio sasa hivi mambo yanavyoenda. Hata hesabu sasa hivi inaonekana.
Ni kweli bro. Sasa hivi biashara imechangamka kidogo. Wateja wameongezeka. Na ukizidi kuboresha ile biashara, nadhani mambo makubwa yatatokea pale kwenye ile biashara.
Yaani hapa nitaongeza jitihada zaidi. Na kesho kutwa nataka niagize mzigo kutoka China. Kwa hiyo kuna mapokezi mapya, mzigo mpya.
Itapendeza sana ukifanya hivyo bro.
Mimi nataka nitoke kidogo.
Unaenda nani pale dukani yo?
Naingia mpaka mjini na kurudi. Lakini nadhani kabla sijarudi nyumbani nitapitia dukani.
Basi poa bro. Mimi niko.
Wewe unatoka saa ngapi?
Mida ya saa 4 hivi ndo natoka.
Mbona kama tutapishana?
Wewe unarudi saa ngapi?
Tegemea kwenye saa 3 hivi ndo nitafika mitaa dukani pale. Niangalie maendeleo yako.
Basi nitajitahidi kuwahi ili tukutane pale.
Sawa. Usielewe.
Unajua sina funguo za akiba.
Mdogo wangu, mimi natoka kidogo. Kuna mahali naenda. Ila mpango wetu uko pale pale. Umesikia?
Mpango gani?
Kama nilivyokuambia, huna unarudia vitu. Hapa kuna dawa naenda kutafuta huko dukani.
Dawa ya nini?
He, wewe hujui tena? Sumu.
Basi sawa, safari njema.
Haya poa. Kuwa makini hapa ndani. Haya. Mdogo wangu, kile kitu nilichoenda kuchukua dukani tayari nishanunua. Mzigo huu hapa. Nimeenda kwa mzee huyo, namwambia nataka sumu inaua taratibu taratibu. Mzee kanionyesha, kanipa hii hapa. Sasa basi, wewe unajifanya mjuaji sana. Naomba ufunge mdomo wako. Ninachokifanya nakielewa mimi. Kwa hiyo kuwa makini. Hapa nasubiria tu mbuzi wangu atie timu hapa. Kishaingia tu. Cha kwanza naanza kufanya mambo yangu. Kwa hiyo kuwa makini na mdomo wako huo. Naona kama ninachokifanya hakikuingii wewe.
Hivi dadangu, hizo roho zako mbaya utaziacha lini? Hujui mwenzio kapambana vipi mpaka akapata mali. Umebahatisha mume mwenye hela. Umeachana na yule wa enzi zile alikuwa anakusumbua. Kesho mwanamke huyu, kesho kutwa huyu. Hivi dadangu, Mungu akupe nini? Ila hiyo ni juu yako. Utajua mwenyewe kwenye mipango yako unitoe.
Alafu nikwambie kitu mdogo wangu. Mbona unajifanya kama mama huruma sana? We huyu umezaliwa naye? Unamjua alipotoka? Unamjua asili yake, ukoo wake, ukijifanya kwamba umempata mtu mwema. Unajua ana umema gani kwake? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Acha nifanye mambo yangu niliyopanga kufanya. Huo mdomo wako utakuponza muone. Huo mdomo wako huo muone.
Yaani kwa hizo roho zako mbaya unaamua kunisodoa mpaka mimi. Ila chenye mwanzo kina mwisho. Unanielewa dadangu? Fanya unachojisikia, usije kuniona mimi mbaya.
Ndiyo, niache nifanye ninavyoweza mimi. Unaposema kwamba nina roho mbaya, iache iwe mbaya iwe nzuri, ndio hiyo hiyo. Au upendi maisha mazuri? Sijui umekuwaje wewe.
Mke wangu.
Abe mme wangu. Karibu mme wangu.
Mke wangu. Habari yako?
Salama mme wangu, vipi?
Safi kwema.
Kwema, pole.
Asante. Shem, vipi?
Salama, shikamoo Shem.
Marhaba. Vipi?
Salama.
Vipi? Kuna changamoto? Mbona naona kama vile hamko sawa?
Hapana mume wangu, hamna changamoto. Bali ni mambo tu kidogo ya kurekebishana mimi na mdogo wangu. Si unajua watoto wa kike wana mambo mengi. Kwa hiyo nikiwa kama dada yake ni lazima nimrekebishe ninapoona mapungufu yake.
Okay, sawa mke wangu. Ngoja nikapunguza uzito kidogo ndani alafu nahisi kiu sana. Hebu niandalie maji ya kunywa yaliyopoa.
Oya, hapa ndo nataka nifanye dili langu hapa hapa. Ngoja niende chapo.
Yaani mpango wa dada naona kama utakamilika, lakini mimi siwezi kukubali. Yaani siwezi kumuumiza mtu ninayempenda. Kama yeye hampendi, shauri lake. Ngoja akaweke maji afu nikayabadilishe.
Sasa mdogo wangu, ndio wakati wangu wa kufanya mambo langu. Ngoja nikamwite shemeji yako nasikie.
Haya.
Uangalie. Vipi upo? Mume wangu, karibu maji.
Ah,
Vipi? Mbona umepozi sana?
Kawaida tu dadangu. Si unajua tu niko sawa.
Uko sawa kweli? Haya. Haya.
asante mke wangu.
Haya.
Mimi sina hata muda kukaa kidogo, kukaa hapa sana.
Ndio.
Ngoja nikaoge kidogo.
Hamna shida, maji yako bafuni tayari.
Basi choke.
Sio wali.
Shemeji, nakuja.
Abe. Haya.
Shoga yangu, mpango umekiki. Ameshakunywa maji. Kwa hapa vinasubiria tu huko ndani kitu kianze kugalagala.
Ah, ila uko vizuri dadangu.
Oyo. Umeona eh?
Ndio maana nakukubali.
Hapo sasa, ngoja niende zangu mwana, nikasubirie matokeo.
Aya dada. Aya, ngoja tuone.
Haya, poa.
Da. Shantega kilugha ambo. Hangi Kiswahili vandu teveka nielewa. Yaani kitene ene mdima. Ndune mkundi emi. Haira mbwa efelie. Ah. Kwa ndo mama tongie kizani tanguja yetiyo. Baba yetu ni mwekana kila mtu nambari ya kwamba sina vona ndo nangoro mbili sa kinyawe. Ah.
Mbona una wasiwasi sana?
Naogopa. Dada sija kaja katukuta.
Unamwogopaje dada yako wakati mimi ndo mwenye nyumba?
Mimi naogopa sija katukuta nikaogopanisha.
Usijali kuhusu dada yako, mimi ndo nimeshika makali. Alafu kitu ambacho hujui ni kwamba wewe ndo umeshika na pamoja kwa sasa hivi. Dada yako hamna kitu sasa hivi. Kwa huru tu.
Basi sawa, hamna shida. Kama wewe ndo mwenye nyumba na wewe ndo mwenye maamuzi, mimi sina tatizo. Nakupenda.
Tena basi tukapumzike.
Hamna shida, ni bebe.
Naam. Wewe Naomi, sinaongea na wewe. Ni kwamba unisikii ninavyokuita au dharau? Sasa sikia nikwambie. Kule chumbani kwangu kule kuna nguo ambayo nimekuta na ni ya mwanamke. Hapa na tunaishi wanawake hawa wawili. Na nataka uniambie, labda ni nguo yako, sina uhakika kama ni ya kwako au sio ya kwako, lakini je, kule chumbani kwangu imefika fikaje?
Hivi dada yangu, nikuulize swali. Chumbani kwako unaishi na mume wako. Haya, mimi najuaje kwamba hiyo nguo imefikaje huko? Cha muhimu muulize mumeo, mimi sina majibu. Sawa dada?
Eti unasema nikamuuliza mume wangu? Mume wangu anahusikaje kwenye nguo ya kike? Yaani nakuuliza wewe, unaniambia habari za mwanamume. Mwanamume wangu anahusikaje? Alafu nikiangalia siku hizi unanipanda kichwani. Sijui ukoje siku hizi. Umebadilika, mbona umekuwa na tabia mbaya kiasi hicho? Hata uniheshimu kama mimi dada yako.
Hivi we dada, unanichukuliaje? Unaniona wakishua sana eh? Sasa nisikilize. Kwa vile nakueleza kitu kwa ustaarabu hunielewi. Naomba unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Yaani unaishi na mumeo chumbani, unashindwa kumuuliza mumeo kwanza, ndio unakuja kuniuliza mimi. Alafu nakuelekeza kitu unielewi. Wewe vipi? Alafu cha peke yako kaburi.
Nikiangalia siku hizi mdogo wangu unanipanda kichwani. Najuta sana kuwa na mdogo mtu kama wewe. Hivyo unijui eh? Alafu nikiangalia siku hizi unanipanda kichwani. Subiri nikuonyeshe.
Sikiliza nikwambie. Yaani naona usichokijua, mimi ni mkwe mwenzio. Na hapa ndani sio kwako, ni kwetu. Alafu nikuulize swali. Toka umeishi naye, kuna kitu gani kinachomhusu yeye? Kwa sababu mimi nilipo hapa ni mjamzito. Naye mwanae tumboni. Na wewe je?
Hivi? Kwa hiyo unajiona umewini sana eh? Kwa hiyo yote nilikuwa nayafanya ulikuwa unanizunguka. Sasa subiri, dawa yako inachemka na huyo mbwa mwenzio. Wapuuzi wakubwa nyie. Hamna akili.
Sasa nisikilize. Mume ni naye na natamba naye. Upo? Unafikiri kwa rangi yako hiyo nyeupe ataipenda? Mama umebugi. Upo?
Vipi mpenzi wangu? Unajisikiaje? Alafu naona sasa hivi umechangamka kidogo.
Mimi niko poa mume wangu. Alafu nina surprise yako. Unataka kuijua?
Ndio nataka kujua ni surprise gani?
Kipenzi. Surprise yenyewe, mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nimeona nikwambie.
Unachoongea cha kweli? Mbona kama vile unanitania? Uko serious kweli?
Kipenzi, mbona umeshtuka? Au huamini? Mimi ni mjamzito kweli. Na nakupenda sana kipenzi.
Sio kwamba nimeshtuka kwa ubaya. Nimeshtuka kwa furaha.
Maana kama unavyoona miezi kama 6 sasa hivi tuko hapa ndani. Dada yako hajawahi kunipa habari nzuri kama hiyo. Ila umenifurahisha.
Sasa dada akija kujua hili swala itakuwaje?
Naomi. Mume wangu. Yaani wewe unakunifanyia haya yote kweli mume wangu? Naomi mdogo wangu, kweli? Kweli kabisa mdogo wangu unaamua kunifanyia yote haya mdogo wangu Naomi wewe. Wewe ni wa kutembea na shemeji yako? Kwa nini lakini mnanifanyia haya yote? Nimekukosea nini mume wangu mimi mpaka kutembea na mdogo wangu?
Hivi dada yangu, unafikiri kwamba nakuogopa? Umefanya mengi sana na mengi ni siri yangu, lakini leo nimeshindwa. Hivi unajua nini? Yaani amekuwekea sumu mara ya kwanza kwenye maji, nikabadilisha maji, nikakuwekea maji masafi mimi hapa. Mara ya pili kakuwekea tena, nikabadilisha. Mara ya tatu kwenye chakula. Anataka wewe ufe, anataka hizi mali, anataka nyumba, anataka miliki biashara zako. Yaani ana tamaa ya mali, hakupendi. Na kiufupi hapo alipo anatumia uzazi wa mpango, ina maana ungesubiri leo kesho hata asingekubebea mtoto. Kwa hiyo nimechoka, huo ndo ukweli. Ajitetee hapa nione.
Mke wangu, haya maneno anayosema Naomi ni kweli? Yote ulisha kunifanyia yote hayo? Mke wangu, haya maneno yana ukweli wowote?
Hapana mume wangu. Huyu ni muongo.
Hayo maneno yana ukweli.
Mume wangu, ni uongo. Hawa wananichonganisha mimi na wewe. Hakuna kitu kama hicho. Yaani nikuwekea sumu kabisa.
Hebu nyamaza kwanza. Ndugu yangu Julius.
Naam bro.
Wewe unafahamu nini kuhusu hili swala?
Brother, mshukuru mwanamke sana. Huyu mwanamke ndo naona atakaye kufaa. Huyu mwanamke ni baya sana huyu. Siku hiyo nilimkuta ilikuwa anakuwekea sumu kwenye maji. Kwa hiyo huyo hapa hata mwendani kabisa. Mimi natoka. Nikirudi nikimkuta hapa ndani huyo, sitakuona mtu wa maana kabisa.
Unasikia nini dogo? Dogo Julius, hebu subiri kidogo. Usiondoke kwanza, kaa kidogo.
Mdogo wangu. Nisamehe mdogo wangu. Samehe mdogo wangu jamani. Lakini kwa nini mdogo wangu unanifanyia hivyo? Mdogo wangu usinifanyie hivyo. Usinifanyie basi hivyo. Sikiza nikwambie kitu. Tulipanga mishe yote lakini mbona mmenigeuka?
Nisikilize.
Tulipanga wote.
Hebu funga mdomo kwanza.
Nisamehe.
Dadangu, nilishakwambia.
Basi niombe msamaha.
Yaani haiwezekani kwa sababu nikikuombea msamaha mambo yataendelea ni yale yale. Utaniulia mume wangu, alafu isitoshe utaniua mimi pia, nina damu yake. Dadangu, kwa hilo utanisamehe.
Kwa hiyo naridhika mdogo wangu mimi nifukuzwe?
Dadangu, utanisamehe. Chukua begi lako uondoke.
Dogo Julius.
Hapana mume wangu.
Nakukabidhi mtu.
Mume wangu hapana. Mume wangu hapana.
Mtoe nje ya geti.
Hapana mume wangu. Mume wangu hapana, msinifanyie hivyo.
Ondoka. Ondoka.
Dadangu, ondoka tu, ondoka tu.
Mume wangu nisamehe mume wangu. Mume wangu jamani. Niombeni msamaha jamani.
Tuache watu tule maisha.